Kama uko na pulisa simama.
Wewe unataka aje kufika hapo?
Simama nikusamehe. My God. My God, Jesus. Hebu kamera onyeshana watumwa hao.
Chai.
Au eh.
Oh my God.
Wacha nipande hapa juu niwaone vizuri. Kamera onyesha watu huko.
Chief General Commander,
Nini?
nasikia news zako sana, sijui hii mwaka umeamua aje.
Hii masikio yako usipee maadui zako.
Hao sio maadui. Tunashangaa kwani this time umeamua kutrend mwaka mzima.
Siongee sana.
Walai Apostle, mahali imefika itabidi uchange.
Chai.
Kama sio hivyo wewe enda tu ufanye hata kama ni biashara.
Siendi.
Hauendi aje? Ebu angalia kwa trending hashtags uone vile uko mbele my friend.
So what?
Tunakuomba tu upunguze vipindi, at least mtu mwingine kama mimi ni trend sasa.
Hata mmenikasirisha sasa for no reason.
Kwanza imagine zile attacks umepata pale TikTok of late, si uniwachie tu chance walai.
Hata uniataki kwa TikTok kusema nimepiga mtu, ndampiga. Nitapiga mtu mimi. Yangu ni jeshi. Kwa nini ulikuja kwa jeshi?
Usianze hivyo, sisi tunapenda hapa, but hizo makofi zako na harassment ndio hatuzitaki going forward.
Kwenda kanisa kule mnaendaga.
Nilikuambia hauna ruhusa ya kufukuza mtu kanisani, wewe ndio unafaa kubadilisha tabia.
Ukija kwa jeshi kuraha kesha nitakupiga tena na ngumi.
Vizuri sahi mambo na makanisa imejulikana, so wewe endelea, mimi kazi yangu itakuwa tu kuweka macho.
Mnipeleke kotini.
Hiyo haikubaliwi, try to change your character as up. Hiyo mambo ati hii sio kanisa, sahau.
Nilisema ni kwa jeshi, kwa nini ulikuja kulaha kwa jeshi?
Bila uoga, hiyo mimi siwezi sema hata ufanye nini.
Sema Yesu baadaye.
Na Jemo ujue niko around, don't try to misbehave. Ile hasira iko huku nje, usijaribu kuniweka kwa majaribu.
Mjinga wewe.
What?
Mjinga wewe. Shehe, kwani umekuja?
Nilifika kitambo, nafuatilia mambo yako nikiandika report namna unafanya kazi.
Umekuwa wapi?
Within tu nikiangalia vile unakosea nyumba ya kuabudu heshima hadi kuharass watu.
Nitapiga mtu mimi.
Do you know who you're talking to?
Take me where you want.
Yaani komanda, unataka kuniambia wakati umekasirika hauwezi ruhusu Sir God karibu?
Mambo mengine sitaki Mungu hapo.
Wa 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 wa, wewe usipochukuliwa hatua za mapema naona ukilemea watu wote very soon.
No, no, no.
Anyway, sina ubaya, ajenda ya leo ni nini mkubwa?
Nitakuonesha.
Okay.
Hiyo haiwezi fanyika, wewe unataka aje kufika hapo?
Kama uko na pulisa simama.
Mimi na kudoubt ni kama unataka watu wengi watujue all over.
Simama nikusamehe.
Apostle, kuwa na subira kwanza, tusimame wote. Mbona uko na haraka hivyo?
My God. My God, Jesus. Hebu kamera onyeshana watumwa hao.
Wewe jionee, cause mimi nikikuelezea huku nje mambo ni ngumu, unanishuku. Ongea sasa.
Au eh.
Na ndio bado soko ni safi ajab. Unajua wewe uko na bahati wanakuogopa.
Wacha nipande hapa juu niwaone vizuri. Kamera onyesha watu huko.
Wewe hiyo haiwezekani, watu wanakujua unakuanga mkali, lazima watembelee mbali.
Si kwamba sikati yangu
Hiyo ndio nataka sasa, haufai kuogopwa. Hata mimi nikikupata naweza kukufinya, kwani ni kesho?
inakatiwa, natongozwa, nafinywa macho.
Apostle, uache hiyo tabia. Utakuwaje mzee hivi na bado unashughulika na mambo ya vijana?
Lakini unafinyia macho nani mjinga wewe?
Tabia muozo kabisa. Wewe unajuaje ati juu amekushika style hii sasa anakutaka?
Sinaenda kutengenezwa facial, utasikia mtu akikutengeneza unajua hii ni umbwa hii.
Kwenda kwa ngumi mweusi.
Utasikia tu vile unashikashikwa. Ai.
Na sasa mambo ikiivana Jemo, utawezana kweli? Unajua hawa ni vijana chipukizi, watakumaliza.
Kwani mimi ni mtoto siwezi kujua hiyo ni nini?
Wewe umeharibika. Si ni nyinyi ndio mnaishi kutuambia huku ati side chicks ni hatari sana?
Kuna uji power, kuna njogu. Kuna rafiki yangu anahubiriki mpango wa kando akufe.
Siwezi kuwatakia hivyo, lakini hawa watu ni hatari. Imagine wanaweza leta shida.
Mimi siwezi huwa mpango wa kando. Siwezi.
Wewe utawafanyiaje hivyo na ni kama unapenda hiyo tabia?
Sinataka ujinga.
Najua haupendi facts, but mimi naye nilikataa hiyo. Kuna mwenye alinijaribu nilitoka mbio kama Omanyala.
We enda, kama umeshindwa kwenda shauri yako.
Sio hivyo Apostle, siku hizi hawa watu huwa warahisi hadi unashindwa kwani shida ilitokea wapi?
Kwa nini ninyimwe?
Mimi hata nilisikia mwingine akisema ati yeye hawezi kataa hiyo opportunity, inaweza kuwa ya pesa.
Na wale wanawake wameolewa ni stupid.
Imagine kuna mwenye aliniambia ati nikijaribu hiyo tabia nitarambwa hadi naweza dedi.
Ati kila saa wao unasikia watu vile wanaongea utakufa.
Hakuna possibility iko juu sana. Ama wewe kuna mwenye unajua amefanya hii mambo na bado wako?
Hautakufa.
Na huyu amefanya nini hii yenye imekuguza hadi ukaitilia maanani hivyo?
Kuna kijana nitakuonesha hapa.
Guy, kwani hiyo ni gani tena? Na anafanya kazi gani? Labda namjua.
Amepewa ring, kashanga hapa na ana pete na hapa amekatwa.
Hayo nayo ni mageni sasa.
Ni mwimbaji wa gospel.
Kwani hii kukatwa katwa uso na kupewa ring inamsaidia nini kwa usanii?
Anasema akishika mic hivi hapa ana entertain mashoga.
Na wewe relax, huyo sio yeye anasema, ni wewe my friend. Good afternoon guys, mko aje? I think mko fiti, pia mi I'm doing well. So nimerudi tena, this is Dawoh KE kama kawa kama kawaida. I hope mambo inasonga fiti. So thank you very much for those who have joined my membership option. Tuko more than 100 ama vipi? So tuna grow, make sure umejoin pia wewe ndio tusonge pamoja. So thank you very much. Today nataka kubig up wase kadha wa kadha. Kuna huyu mdenge anaitwa Sili, alafu kuna huyu mwingine anasema anaitwa Ivy, alafu kuna huyu Brejin anasema anaitwa nani? Anaitwa Felo, alafu kuna Vincent, alafu huyu jamaa wa mwisho namtambua sana anaitwa Frank, amekuwa wa loyal supporter, yeye ni returning viewer, so tunamtambua. Very soon atakuwa anapata ile membership badge, ndio mambo ikuwe fit ama vipi? Alafu kuna Frank, kuna huyu jamaa anaitwa Jonte, alafu kuna Vini, kuna huyu mwingine anasema anaitwa Belinda kama kawaida, Faith kama kawa, alafu kuna huyu anaitwa Thureya, alafu kuna huyu anaitwa Paul Gitau. Huyu pia amekuwa wa loyal fan, is always commenting, amerequest mlete moja ya Kasongo itakam. Alafu nikisonga hapo chini kuna wa mwisho alikuwa anaitwa Velma, alafu nimeona Vero pia ako mtaa, alafu wa mwisho kabisa anaitwa Achieng, anasema nimtafutie moja ya Oga Obinna itakam. Make sure una tune in ndio nikiiweka usikose, ama vipi? So for those who are asking me questions pale comment section, nitakuwa nikizireply one by one. So thank you very much. Naona kuna huyu jamaa anaitwa Mgeto anasema nimtafutie mmoja ya Oga Obinna akipambana na hao presenters wa Radio 47. I think itakam. By the way, Obinna amestorm out of the interview for two I think twice. Moja alistorm akiwa na huyu jamaa anaitwa Manucho the Young Baller, alafu recently ametoka kwa interview akiwa na huyu jamaa anaitwa nani huyu? Huyu anakuanga na Nigerian accent pia. So Obinna ni Obinna tu. So lazima tuangalie venye tutadili na yeye, cause jana amestorm interview ya Ofweneke pale Radio 47. I think hii ni consecutive amestorm out of the interview. So itakam, make sure una stay tuned. So thank you very much. I'll be back with a brand new episode. Make sure you subscribe and you turn on the notification bell ndio tusonge mbele pamoja. Goodbye. I wish you a nice week.